Wizara ya uchukuzi hii leo imetenga sehemu maalum katika barabara ya Thika Super Highway itakayotumika na magari ya uchukuzi, magari ya wagonjwa na misafara ya marais wanaozuru humu nchini kama njia mojawapo ya kupambana na msongamano wa magari. Waziri James Macharia alitangaza hayo alipokuwa akihojiwa na kamati ya Seneti kuhusu uchukuzi, alikofichua kuwa sehemu hii imetengewa mabasi ya abiria wengi.
Iwapo umetumia barabara ya Thika Super Highway hii leo, basi umepata fursa ya kuona milia hii mekundu. Isikutishe, kwani mojawapo ya mikakati inayowekwa na Wizara ya Uchukuzi kuhakikisha usafiri wa haraka na nafuu. Mkondo huu ulioandikwa BRT kumaanisha Bus Rapid Transport umetengewa mabasi ya abiria yanayonuiwa kuanzia kazi hivi karibuni. Wenye magari ya kibinafsi hawataruhusiwa hapa.
Are they only for buses or are emergency vehicles also included into the allowed traffic into these dedicated lanes?
Only emergency vehicles, ambulances, we have fire engines, and like you heard even the president say, yes, very few VVIPs.
Kitengo hiki cha barabara kulingana na Macharia kitatoa afueni kwa Wakenya wanaohangaika kila wakati ambapo taifa hili linaalika marais kutoka mataifa ya kigeni.
If they are going to Kasarani, this Thika Road is shut down completely. But with these dedicated lanes, we don't have to do that. The city will continue to operate. And so this helps a lot because the VVIPs will be using those dedicated lanes.
Katika kipindi cha mwezi mmoja ujao, mabasi 50 yenye uwezo wa kusafirisha abiria 100 kwa mpigo yaliyonunuliwa na serikali yataanza kazi katika barabara ya Thika. Macharia akiahidi nauli nafuu kwa wasafiri.
The plan is to involve the operators in transforming themselves from the 14-seater, which is what they have through the circles, to get hold of these big buses.
Japo ni hatua inayoonekana kulainisha mfumo wa uchukuzi wa umma katika mataifa mengine, huenda ikakabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa wamiliki wa matatu wanaodai hadi kufikia sasa hawajahusishwa kama washikadau. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.